Naibu Rais William Ruto amekita kambi katika kaunti ya Kisii kwa ziara ya siku 3, ambapo leo ikiwa siku yake ya pili kaunti hiyo. Amezuru maeneo ya Mugirango Kusini akiandamana na mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro pamoja na mweka hazina wa chama cha UDA Omingo Magara.
Nyinyi mnanielewa jameni?
Ruto amewarai wakazi wa Mugirango Kusini kumuunga mkono na kutoa ahadi ya miradi kemkem katika maeneo hayo, huku akitoa mchango kwa ujenzi wa shule ya msingi ya Bogichoncho. Tupate kauli yake Naibu Rais William Ruto.
Ndio tunasema tunataka tutembee pamoja katika hiyo safari. Watu wa South Mugirango, mnakubaliana na mimi tuende safari hiyo? Mnakubaliana na mimi tuende safari hiyo? Kwa sababu tukio vijana ambao wako hapa, tuko na vijana wengi katika mkutano huu, wamemaliza shule, wako na certificate, wako na madiploma, wako na madegree, lakini hawana ajira. Hawa ndio tunataka kuanza na wao kwanza wapate kazi kabla hatujaongea mambo ya kubadilisha katiba, ati ndio rais awe na mamlaka zaidi ama viongozi wapate vyeo. Lazima tuanze na hawa vijana, na ndio mnasikia tunasema bottom up. Bottom up ni kumaanisha tuanze na wale jobless kabla hatujashughulikia wale wanatafuta mamlaka. Tuanze na wale biashara yao ni kidogo kama mama mboga kabla hatujaongea vile viongozi watagawana vyeo. That is what we are saying. Tunakubaliana tuanze na bottom up ama mnataka iendelee mambo ya zamani ya kutusumbua na mambo ya kubadilisha katiba? Eh? Ndio tunasema bottom up, tubadilishe kwanza uchumi. Tukibadilisha uchumi, mwenye hana kazi atapata kazi. Mwenye biashara yake ni kidogo, tutamtafutia pesa afanye biashara yake iongezeke. Mkulima mwenye anahangaika hana mbegu na mbolea, tumuwekee pesa ya serikali na tuondoe cartel na tuondoe mabroka ili waweze kufikisha mazao yao sokoni bila ya kusumbuliwa na wakora. Sijui kama tunaelewana watu wa South Mugirango. Tumekubaliana? Tumekubaliana? Lakini wale tunashindana na wao wanasema ati mambo ya wananchi ngojee, ati kwanza wabadilishe katiba, waongezee rais mamlaka, wagawane vyeo, sijui prime minister na ingine, watengeneze wabunge zaidi, ati mambo ya wananchi ingojee. Nyinyi mnakubaliana na hawa watu? Na ndio tunawaambia safari hii watajua hawajui. Ama namna gani watu wa South Mugirango? Safari hii watajua? Safari hii watajua hawajui. Kwa sababu wametuzoea siku mingi. Si mulisikia walituzungusha hapa na kutuletea reggae, oh, wakatuambia ati nobody can stop reggae, lakini si reggae ilisimama bure kabisa. So anyway, tunataka tuendelee namna hiyo, tushirikiane ndio Kenya iweze kwenda mbele.
Naam, wakati huo huo wizara